Ni Meresha Owiti. Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kusafiri kwa ndege ya kifahari kutoka milki za Kiarabu kuelekea nchini Marekani, akisema mbinu hiyo ya usafiri ilikuwa ya gharama ya chini zaidi ikilinganishwa na uchukuzi wa ndege za Kenya Airways KQ. Rais Ruto alitumia ndege ambayo iligharimu mlipa ushuru shilingi milioni 200 kwenda na kurudi kutoka Marekani, huku hatua ya kusema ndege za shirika la Kenya Airways kuwa ghali mno ikikashifiwa vikali, kwani imeonekana kama Rais Ruto kukosa imani na ndege hiyo ya taifa. Lakini je, kuna ukweli gani kuhusu madai ya Ruto? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Toa anazamia taarifa hiyo.
Siku kadhaa baada ya runinga ya KTN News kumulika gharama iliyotumika kumfikisha Rais William Ruto na ujumbe wake nchini Marekani kwa ziara rasmi ya siku 4, hatimaye Rais Ruto amejitetea dhidi ya madai ya ubadhirifu wa mali ya umma. Kupitia kwa mtandao wake wa X, Rais Ruto alisema gharama ya kusafiri kwa jeti ya kifahari ya shilingi milioni 2.5 kwa saa ilikuwa chini ikilinganishwa na gharama ya kutumia ndege ya Kenya Airways. Aliendelea kujitetea kuwa yeye ni mtetezi wa utumizi wa fedha za serikali kwa njia nzuri, haswa wakati huu mgumu kiuchumi.
We must live within our means. We must live within our means, fellow countrymen and women. We cannot continue to spend the money we don't have.
Ndege hiyo ya kifahari aina ya Boeing Business Jet inayomilikiwa na Sheikh Mohammed bin Hamad bin Tahnoun Al Nahyan wa kampuni ya jeti ya Royal Jet ilikombolewa kwa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa safari ya kwenda na kurudi kutoka Atlanta, Georgia, Marekani. Rais Ruto alirejea na ndege hiyo Jumamosi jioni, duru zikisema alikuwa na ndege hiyo wiki nzima, ndege hiyo ikilipiwa kwa muda huo wote. Ripoti zinasema gharama nzima ya ndege hiyo imenusia takriban shilingi milioni 300 kwa ujumla. Lakini je, kuna ukweli upi katika kujitetea kwa Rais Ruto? Pekua pekua zetu kwenye mitandao ya Kenya Airways ambayo ina ndege za moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa JKIA hadi uwanja wa ndege wa JF Kennedy New York, Marekani, zinaashiria kiti ghali zaidi, yaani ya business class, kinalipiwa shilingi 847,000 kwenda na kurudi kwa safari hiyo ya saa 15. Gharama hii ikiwa takriban shilingi milioni 34 kwa ujumla, ikiwa itagharimu takriban shilingi milioni 1 kwa viti 34. Ndege iliyotumiwa na Rais Ruto ilikuwa na viti 34 tu na iligharimu shilingi milioni 200 kwa safari hiyo. Safari ya KQ ingepunguza gharama hiyo kwa shilingi milioni 164. Matamshi ya Rais Ruto yamekashifiwa vikali na upinzani, wanaazimio wakisema kauli ya rais italemaza zaidi shirika la Kenya Airways ambalo kwa sasa linachechemea kifedha. Katika ripoti yake ya hivi punde, Kenya Airways ilitangaza kupata hasara ya shilingi bilioni 22.6 hadi mwezi Disemba mwaka uliopita. Waliposafiri kuelekea Marekani wakati wa kuhudumu kwao, Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alitumia ndege ya Kenya Airways, mfuatilizi wake Uhuru Kenyatta akitumia ndege hiyo hiyo ya KQ kusafiri kuelekea Marekani kwa ziara zake rasmi. Ni kinaya pia kwamba siku chache zilizopita Waziri Mkuu wa Iceland Bjarni Benediktsson alisafiri kutumia ndege ya Embraer ya Kenya Airways akipitia Kenya kuelekea Malawi, akionekana kushabikia na kufurahia mandhari ya ndege hiyo. Mwezi Aprili mwaka huu, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pia alionekana kusafiri kutumia ndege ya Tanzania Air. Si mara ya kwanza kwa Rais Ruto kuonyesha hamu yake kwa ndege za kifahari. Mwaka 2013 alijipata kikangoni kwa kutumia ndege ya kifahari iliyogharimu shilingi milioni 100 kwa safari za barani Afrika kujaribu kutatua kesi iliyokuwa inamkabili ya ICC. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Tusonge mbele. Tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua iliyokuwa